Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, uamuzi uliofikiwa barani Ulaya wenye lengo la kushughulikia hali ya wahamiaji na wakimbizi kwenye bahari ya Mediterania wapongezwa. Umoja wa Mataifa umechukua hatua kuwanusuru vijana nchini Zimbabwe. Na mashinani tutakuwa mkoani Iringa nchini Tanzania. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumanne ya Julai 23 mwaka wa 2019. Karibu. Viongozi wa mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa wamekaribisha uamuzi uliofikiwa barani Ulaya wenye lengo la kushughulikia hali ya wahamiaji na wakimbizi kwenye bahari ya Mediterania na kuzuia vifo nchini Libya. Flora Nducha na ripoti kamili.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM Antonio Vitorino na lile la hudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi wamesema hayo kufuatia makubaliano yaliyotokana na mjadala uliofanyika mjini Paris, Ufaransa, miongoni mwa mataifa ya Ulaya. Wamesema wanakaribisha makubaliano hayo ya leo kuhusu umuhimu wa kumaliza ushikiliaji holela wa wakimbizi na wahamiaji nchini Libya, wakisema kuwa kuna umuhimu wa kuwepo na mchakato halali wa kuachilia watu wanaoshikiliwa kwenye vituo, iwe mijini au kuwepo kwa maeneo ya wazi yanayowezesha kutembea huru na kupata msaada bila kudhurika. Viongozi hao wamesema kwa kuzingatia hatari ya kuweza kunyanyaswa au kuteswa au kufariki dunia, mtu yeyote hapaswi kurejeshwa kwenye vituo vinavyoshikiliwa nchini Libya baada ya kukamatwa au kuokolewa baharini. Halikadhalika, viongozi hao wa IOM na UNHCR wametiwa moyo na majadiliano ya mataifa hayo ya Muungano wa Ulaya kuhusu kuanzishwa kwa mfumo wa muda unaotambulika kwa ajili ya watu wanaowasili baada ya kuokolewa baharini au uwajibikaji wa pamoja mataifa hayo katika kuwapatia hifadhi watu hao. Akizungumzia tamko la viongozi hao, msemaji wa UNHCR mjini Geneva, Uswisi, Charlie Yaxley amesema,
But we welcome this as a positive step forward, while still acknowledging there's a long way to go on this.
Tunakaribisha hii kama hatua chanya, huku tukitambua kuwa bado safari ni ndefu. Lakini utambuzi na makubaliano ya wahusika kwenye mkutano ya kwamba kushikilia watu kiholela Libya hakupaswi kuendelea na umuhimu wa kushughulikia ongezeko la vifo vya watu wengi bahari ya Mediterania inadhihirisha huu ni wakati wa kuchukua hatua.
The acknowledgement and agreement from those who were in attendance that the arbitrary detention of people in Libya cannot continue, and the need to address the continued high loss of life on the Mediterranean Sea, taking steps to address that.
Hata hivyo, mashirika hayo ya IOM na UNHCR yamesisitiza umuhimu wa kupata suluhu ya kudumu kwa mzozo nchini Libya, yakisema hicho ndio kipaumbele cha juu zaidi, wakisihi jumuiya ya kimataifa itumie uwezo wake kuleta pande kinzani pamoja kwa ajili ya mazungumzo ili hatimaye suluhu ya kudumu ipatikane na amani na utulivu virejee.
Nchini Zimbabwe, asilimia 70 ya wakazi milioni 13 wa taifa hilo ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 30, ambapo vijana 4 kati ya 5 hawana ajira, na sasa Umoja wa Mataifa umechukua hatua kuwanusuru. John Kibego na taarifa zaidi.
Takwimu hizo zimechapishwa na shirika la kazi duniani ILO. Kupitia video yake ni taswira ya Zimbabwe na nchi nyingi hususan barani Afrika. Hata hivyo, kwa kutambua changamoto ambazo vijana wanakumbana nazo katika harakati zao za kusaka ajira, ILO imetoa mafunzo kwa vijana kwa ajili ya kuwawezesha kuajiriwa, lakini pia kujiajiri, kwani kabla ya mafunzo hayo hali ilikuwa mbaya, kama anavyosimulia mnufaika wa mafunzo huyo.
Kabla ya kuanza mafunzo ya ILO nilikuwa tu nyumbani nakaa.
Kwa upande wake, mwakilishi wa ILO nchini Zimbabwe, Alphonse Tabi Abdo, anakiri kwamba changamoto ya ajira kwa vijana si ya nchi hiyo pekee.
Youth employment is a critical challenge for many countries, including Zimbabwe.
Ukosefu wa ajira ni changamoto inayokabili nchi nyingi ikiwemo Zimbabwe.
This has become a top priority in the development program of many countries and even worldwide.
Hii imekuwa ni kipaumbele cha mipango ya maendeleo katika nchi nyingi na hata duniani kote. Kama unavyofahamu, mwaka huu ni wa vijana kwenye Umoja wa Mataifa na suala la ajira ni moja ya changamoto inayokabili vijana.
You know, this year for the UN is the youth year, and one of the main challenges for the youth is, of course, employment issue.
Miradi ya ILO na wadau inalenga vijana walioko mijini na hata vijijini, kwani mazingira yao ni tofauti, huku vijana wakipokea mafunzo ya kubuni biashara, kufikia soko na hata kupata stadi ambazo zinawawezesha kuajiriwa. Eunice Matemba ni mmoja wa vijana waliopokea mafunzo na sasa anamiliki saluni ya nywele, ambapo anasema
Ndisati ndaita training yehairdressing,
Kabla ya kupokea mafunzo ya kutengeneza nywele, maisha yangu yalikuwa magumu sana. Nilikuwa tu nyumbani huku nikigombana na mume wangu mara kwa mara kwa sababu hela zilikuwa kidogo. Nilikuwa na mahitaji binafsi ambayo mume wangu alikuwa akisema hela hazitoshi. Lakini kufuatia mafunzo ya ILO ya saluni ya nywele, maisha yangu yamebadilika. Sasa ninaweza kukidhi mahitaji ya familia yangu.
Zvinezvi ndakugonawo kusapota mhuri yangu.
Kitu kinachowezesha mradi huu kufanikiwa ni kwamba fursa za kiuchumi zinagunduliwa kabla ya mafunzo, na hivyo mafunzo yanatolewa kwa vijana katika muda na mazingira waliko vijana.
Punde tutaingia mashinani na leo tunaelekea Iringa, Tanzania kuangazia kilimo cha mpunga cha mradi wa FAO. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mfuko wa Umoja wa Mataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD umesema sera bora na uwekezaji vinahitajika haraka ili nchi maskini ziweze kupatia mustakabali bora mamilioni ya vijana wao maskini wanaoishi vijijini. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Sauti na taswira za vijana kutoka maeneo mbalimbali ya dunia ni kwenye video hii mahususi ya mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD iliyochapishwa kuangazia ni kwa vipi basi kundi hili la vijana hususan waishio vijijini linapaswa kuangaziwa ili jikwamue kiuchumi. IFAD kupitia ripoti yake ya maendeleo vijijini ya mwaka 2019 inasema kuwa takribani vijana milioni 500, karibu nusu ya vijana katika nchi zinazoendelea, wanaishi vijijini. Vijana hao kwa mujibu wa IFAD wako hatarini kutumbukia kwenye lindi la umasikini na ukosefu wa usawa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa stadi za kazi, ukosefu wa ardhi, mitaji na kutokuunganishwa na mitandao ya kijamii. Ripoti inasema kuwa kwa nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, idadi ya vijana wa vijijini inatarajiwa kuongezeka kutoka milioni 105 mwaka 2015 hadi milioni 174 mwaka 2050, huku nchi hizo zikiwa hazina mbinu za kukabiliana na changamoto za usoni zitokanazo na ongezeko la idadi hiyo. Ripoti imeonyesha kuwa vijana waishio vijijini na maeneo ya viunga vya mijini, asilimia 67 kati yao wanaishi kwenye maeneo bora ya kilimo, lakini wengi wao hawana fursa za masoko. Gilbert Houngbo ni rais wa IFAD na anasema
If we do not take any special initiatives, we'll have to continue facing those forced economic migrations and the risk of increased inequalities and the fragility that comes with all of that.
Iwapo hatutachukua hatua mahususi, tutalazimika kuendelea kukabiliana na uhamiaji wa lazima wa kusaka fursa za kiuchumi na hatari ya ongezeko la ukosefu wa usawa na hali tete itokanayo na hamahama hiyo.
IFAD imeonya kuwa watunga sera lazima wachukue hatua kuepusha janga kubwa zaidi, ikitaja athari za kilimo kwa mabadiliko ya tabia nchi na kutumia fursa itokana na maendeleo ya teknolojia.
Na sasa ni mashinani, tunabisha hodi mkoani Iringa, Tanzania, na tunakutana na Basil Degera, mkulima mdogo wa mpunga ambaye amenufaika na mradi wa shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO la kuwapa elimu ya kilimo bora cha mpunga wakulima, kilichomsaidia kuwa na ujasiri, kupanga bei, kutafuta masoko na hata kuvuna magunia mengi.
Kuvuna gunia 60. Kwa hiyo kati ya hizo gunia nyingine niligawa nikaweka chakula na nyingine nikahifadhi. Gunia nilizokuwa nimehifadhi baada ya kupeleka mjini nikauza, nikafanikiwa kupata milioni 2. Nilivyorudi ndo nikafanyia kazi ya ukarabati wa nyumba, kununulia mifugo. Kwa hiyo kiujumla, yani kuhifadhi mpunga kuna faida kubwa. Kupitia huu mradi ambao umekuja kutupatia elimu, kiujumla mimi binafsi naushukuru sana, kwa sababu kwanza wametufanya tuwe jasiri, yani mkulima awe jasiri kuongea na mteja, hicho cha kwanza. Pia wamefanya juhudi wakatupeleka sehemu mbalimbali ili kujifunza Namna ya utafutaji wa masoko. Kwa nalo hili kiujumla limetupanulia akili kubwa sana.
Shukran sana Basil Degela kwa maoni hayo, na hadi hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.